Mchungaji Martin Lupimo ni Mtanzania ambaye ana historia ya kustajabisha na ambayo inahuzunisha sana. Yeye ni Mtanzania ambaye anaishi na shimo, wengine wanasema tundu ama unaweza ukasema tobo, ambalo lipo ubavuni na lipo hapo kwa takribani miaka isiyopungua 20 na amekuwa akiishi nalo hadi sasa. Kama ni mfuatiliaji katika channel yetu, bila shaka utakuwa umekwisha ona video ambayo ikimuonesha wakati ambapo alikuwa anajifanyia huduma mwenyewe, wanasema dressing, ambapo alikuwa akionyesha jinsi ambavyo huwa anajisafisha katika sehemu yake hiyo ya shimo ambalo lipo ubavuni. Na kama umefuatilia, bila shaka wewe pia utakuwa miongoni mwa wale ambao wanatamani kufahamu kitu gani hasa ambacho kiliweza kumpata mpaka akaweza kupata hilo shimo ubavuni. Na kama haujaona hiyo video wakati akionyesha hilo shimo ubavuni, unaweza ukatafuta hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. Bonyeza hapo kwenye jina la channel yetu, alafu uende katika sehemu walioandika video. Shuka tu chini hapo kwa video mbili tatu, utaona video inayomwelezea Mtanzania ambaye anaishi na shimo ubavuni. Lakini pia kama utapata shida kuweza kuona hiyo video, nimekuwekea linki hapo kwenye description. Unaweza ukabonyeza hiyo linki na itakupeleka moja kwa moja hadi kwenye hiyo video. Lakini pia wakati ushuhuda huu unakaribia tamati, utaona hiyo video ikiwa inatokea, unaweza ukaklik na moja kwa moja itakupeleka kuweza kuangalia kuhusiana na jambo hilo. Ndio huyo ambaye tuko naye leo katika kipindi chetu cha ushuhuda. Hatimaye tumeweza kumpata hapa na yuko tayari kabisa kutueleza ni kitu gani ambacho kiliweza kumsibu katika maisha yake ya kawaida. Ukikutana naye huwezi ukaamini kama ni yeye yule ambaye anasumbuliwa na hilo tatizo. Amekuwa akiendelea tu na kazi zake za kuhubiri Injili bila wasiwasi wowote na bila vikwazo, na amekuwa akisafiri katika maeneo mbalimbali. Leo tutafahamu mengi kutoka kwake, ilikuwaje, ilikuwa lini na kitu gani anaendelea nacho hadi sasa. Nikuombe basi tuweze kuambatana mwanzo mpaka mwisho wa ushuhuda huu. Ushuhuda mzuri kabisa ambao ninaamini ukifuatilia hadi mwisho hakika utabarikiwa sana. Mimi ninayekualika, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukaniita Bebe Bin Teacher au unaweza ukaniita Dokta wa Roho. Karibu sana tuweze kwenda wote hadi tamati, sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, ili uweze kufahamu mengi kutoka kwa huyu Mtanzania ambaye tuko naye katika siku ya leo. Na mtumishi wa Mungu, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Nzuri, habari ya kwako?
Tunamshukuru Mungu.
Habari za Mwanza?
Mwanza ni kwema kabisa, tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Ndio.
Haya, mimi pamoja na wasikilizaji tuna hamu sana ya kuweza kufahamu kuhusiana na historia yako na ushuhuda wako kwa ujumla. Karibu sana.
Asante sana. Labda nijitambulishe, majina yangu naitwa Mchungaji Martin Lupimo. Niko Mwanza, nina mke na nina watoto watatu. Ninatumika katika kanisa la EAGT. Kwa hiyo karibu sana Mwanza pia.
Asante sana.
Ndio.
Sawa, haya, tupate historia yako mchungaji. Tuliweza wakati umekuja Tabora uliweza kutueleza, tukaweza kusikia pia kuhusiana na historia yako, kuhusiana na kuweza kupata tobo katika ubavu. Hebu tupatie chanzo ilikuwaje na kitu gani ambacho kiliweza kutokea kwa ujumla. Karibu.
Okay, historia yangu ni ndefu japokuwa nitasimulia kwa ufupi sana. Mimi ni in short nilikuwa ni mfanyabiashara wa madini mwanzo. Tangu mwaka 90 na nilianza mwaka 94, 96 kufanya biashara ya madini baada ya kumaliza shule. Baada ya hapo nimefanya zile biashara tukiwa Nyarugusu, Mgusu, Nyakagwe, mgodi yote mimi kwa kweli nimeitembelea kwa ajili ya kazi ya biashara hiyo. Baadaye mtaji wangu ulipanuka, nikawa nimeanza kupeleka madini Dar es Salaam. Nimepeleka madini Dar es Salaam 95, 96 ile 97, 98, 96 nikawa nimeoa.
Baada ya kuoa 97 naendelea na biashara, nilikuwa nimejenga nyumba pale Sengerema mjini, mimi ni mzaliwa Sengerema. Baada ya hapo nikawa na pale na mke wangu. 98 wakati napeleka madini Dar es Salaam ndipo tatizo lilianzia. Nimetoka nikiwa napeleka madini, nimefika Dodoma ndo nikapata shida, kifua kilibana ghafla. Baada ya kubana ghafla kifua, nikawa nimeanguka, niko kwenye treni, nilikuwa nimebeba yale madini, nimebeba na pesa ambazo nilikuwa nazo. Baada ya hapo, baada ya kuanguka kifua kilibana, nikaanguka kikavimba. Kwa baada ya hapo mama mmoja akajitokeza kuja kwanza kuniombea. Tuliondoka na yule mama mpaka Dar es Salaam, tukafika, kanichukua kanipeleka Mwananyamala. Baada ya kufika Mwananyamala ndipo shida ikaonekana. Mara kwanza walinikataa, lakini baada ya kunikataa yule mama alikuwa anifahamu, kama ni akawa amewabembeleza manesi na madaktari pale, ndio akawa amenipiga x-ray, ikaonekana kifua kimejaa usaha. Unaona, akawa amenihamisha wakanipeleka Muhimbili. Baada ya kunipeleka Muhimbili, nimeenda nimefikishwa pale Muhimbili, wakanipiga x-ray. Baada ya kunipiga x-ray ikaonekana kifua kimejaa usaha. Kwa nilikaa Muhimbili kama siku 20 hivi, wanaangalia vipimo, lakini hawakupata majibu ya shida yangu. Baada hapo waliamua kunitolea usaha, ndio kama nitolea lita 5 za usaha kifuani, na vyombo vya habari vyote vilihudhuria pale kuja kuona ile tatizo ambalo limenipata, kwamba mtu aliyetolewa lita 5 za usaha kifuani. Baada ya hapo hali ilibadilika ikawa ngumu, nikakaa pale wakaniongeza dripu pia, nikakaa. Baadaye hali ikawa imerudi kwenye hali ya kawaida, lakini hali yangu ilikuwa ngumu sana kwa sababu nilikuwa sitembei, ni mtu wa kugeuzwa.
Na walisema hasa sababu ya ule usaha ilikuwa ni nini?
Yaani haikujulikana kwamba umetoka kwa sababu sikuwa na uvimbe, na wao walipima ikaonekana sina uvimbe, sina chochote, lakini usaha ulikuwa unatoka. Unaona? Basi walipotoa ule usaha nikakaa, nimekaa na ile shida muda mrefu sana, niko na ile chest tube ambayo ile ule mtambo wa kutolea usaha. Baada ya hapo wakafikiri kwamba sasa huyu tunaendelea kutoa usaha, unaendelea kutoka kila siku, tumetoa lita 5 lakini hali bado. Basi wakanipangia operation ya mgongo 99. Ilikuwa kwenye mwezi wa 3 tarehe 18. Baada ya kunipangia ile operation tukakaa sasa, wakati huo nyumbani hawajapata taarifa. Bado tulikuwa kuna watu ambao wametoka, walitolewa Bugando rufaa kuja pale Muhimbili, kuja Muhimbili pale kwa ajili ya matibabu, wakamaliza matibabu yao. Ni watu wa Mwanza, walikuwa wanaishi Butimba. Sasa baada ya hapo walipomaliza matibabu, nesi akaniambia hao ni watu wa Mwanza. Kwa hiyo tukawa tumeandikia barua na tukawapa magazeti na picha. Basi waandikia barua sasa, kuleta barua kwamba waje waipeleke wairushe kwenye gari wapate taarifa nyumbani. Kitu tunamshukuru Mungu, walikuwa ni watu wa Samaria, walikuwa ni wa Sabato. Wakaja walipofika nyumbani wakavuka wakaipeleka ile barua na zile picha mpaka nyumbani. Hivyo kwa tumeelekeza. Walipofika wakaeleza, ndipo ndugu zangu wakawa wamekaa, wakakaa, wakaitwa wote wakakusanyika pale. Alikosekana mtu akuja kunisimamia katika matibabu. Maana na lengo mimi sio kwamba nilikuwa nahitaji pesa kwa ndugu, kwa sababu pesa nilikuwa nazo na madini nilikuwa bado sijayauza. Kwa maana pesa ambayo nilikuwa natumia ni ile pesa ambayo nilikuwa nayo ya balance ya akiba. Basi tumeendelea tu na maisha hayo. Sasa huku amekaa kikao, akakosekana mtu. Akawa akatumia usafiri mke wangu pale Sengerema mjini, wakampeleka kijijini. Wamefika pale kijijini wakamuuliza kwamba una taarifa gani juu ya mume wako? Akasema hamna. Ndio kama amemueleza sasa kwamba mimi kuna taarifa hii hapa. Wakamuonyesha picha, mume wako mgonjwa sana, sijui kama taweza kumkuta. Akasema hamna shida. Na mmepangaje sasa? Akasema kwamba tunakusikiliza wewe. Ikabidi yeye, kwa sababu hakuona mwelekeo wa mtu yoyote, mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kwenye familia, hakuona mtu yoyote kwamba anaweza akatoa kuja kunihudumia, ikabidi ajitose mwenyewe.
Sisi wakati huo bado hatujapata hata mtoto, alikuwa bado binti. Baada hapo akawa ametoka sasa. Akasema ngoja mimi nikajiandae niende nikamuuguze. Kwa hiyo amekuja kujiandaa sasa. Kesho yake wakati anatoka pale asubuhi kwamba aje Mwanza mjini sitakuja kukata tiketi. Akawa ametoka alfajiri, ndugu nao wakawa wameandamana kutoka kijijini kwenda pale. Wamefika pale wakabomoa nyumba, wakaanza kugawana vitu vyangu vyote ambavyo nilikuwa nimetafuta. Unaona, waligombana mbele ya watu, yani mwenye uwezo, mwenye yani alichoweza kubeba, mwenye godoro, mwenye kitanda, mwenye redio, mwenye masufuria, mabegi ya nguo za kwangu na za mke wangu, dada zangu anabeba, ndio hivyo. Kwa hiyo waligawana. Sisi huko sasa mke wangu hana taarifa. Kwa hiyo baada ya hapo
Wakati ndo ameondoka mke wako.
siku aliondoka. Kwa hiyo yani kumbe wakati anasema kwamba mimi kesho nitaondoka niende, na wao wakajipanga kwamba kesho hawai hapo.
Kwa hiyo wao walihisi kwamba ni taarifa ya msiba tayari au?
Yani baada ya kuona ile hali kwamba hali yangu ni ngumu, kwa hiyo ilikuwa ni hawakujua kwamba ningeweza kupona kulingana na picha walizoziona na magazeti nilivyokuwa. Na kweli hali yangu ilikuwa ni ngumu, haikuwa rahisi mimi kupona. Unaona, basi yeye akawa amepanda gari, akawa amepanda treni, amekuja mpaka Dar es Salaam, akaja akanitafuta kweli, kauliza sababu nilionekana ni mtu ambaye ni wa ajabu. Nimetolea nilionekana mtu ambaye ni mgonjwa ambaye wa ajabu, mtu aliyetolewa lita 5 za usaa na nusu kifuani. Basi wakaja wakamleta, akafikishwa pale nilipo, akanikuta kweli hali yangu ilikuwa mbaya sana, sitembei, ni mtu wa kujisaidia kitandani, ni mtu ambaye yani nimekonda, nimekuwa kama sio mimi. Basi baada hapo akalipokea jinsi alivyonikuta. Kwa hiyo akaanza kuniuguza, kaendelea tu hapo kuuguzana hapo, ila tukawa tumeishiwa, tukaongea na nesi, tukamuelekeza, akaondoka na mke wangu mpaka kwa ile mtu ambaye nilikuwa namuuzia madini pale Kariakoo, wakawa wamemleta. Kwa hiyo amekuja, niliyauzia pale madini kitandani. Basi tumekaa, tumeendelea tu na maisha hapo sasa, tukasubiria mpaka imefika ile tarehe ya operation. Ilipofika nikaa nimefanyiwa operation ya mgongo. Walifungua mgongo, baada ya kufungua mgongo wakakutana na mbavu tatu hazifanyi kazi na pafu limeoza. Unaona. Kwa hiyo moyo nao ilionekana kwamba hauko sawa kulingana na hali ya kifuani. Basi kaendelea tu hivyo sasa. Wakaona sasa tukisema tutoe hizi mbavu na ile pafu kwa hali niliyokuwa nayo, wakasema hawezi kuishi. Wakawa wamerudisha ule mgongo, wakaniambia nijitahidi kula na kunywa angalau mwili upate nguvu. Ndio wakanipangia tena operation nyingine tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2000. Kwa amenipangia operation, wakarudisha ule mgongo. Nimekaa nimelala kifudifudi miezi 8. Niko na mke wangu, anakuja ananiinua kidogo, ananifuta kifuani na tumboni, anikungutia poda hivyo, anakuja ananifuta hivyo, ananilisha miezi 8. Baada ya hapo kaa kaendelea, akawa ananibadilisha tena, nigeuza. Baada ya kutumia ile miezi tumeendelea tuna maisha hayo. Sasa imefika tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2000 ndo akanifanyia kweli operation. Kafanya operation, wakawa wameondoa mbavu tatu, wakatoa na pafu. Walipoangalia moyo ilionekana umeungua na usaha. Nilipewa siku 3 za kuishi. Basi baada ya kunipa siku 3 za kuishi, mke wangu alinifuata, kaniuliza mume wangu ana taarifa gani? Kwa sababu alimwambia kwamba sasa kweli kulingana na hali ya mume wako hawezi kuishi, tumeona moyo umeungua na usaha. Kwa hiyo tumemwekea tundu kubwa ambayo hewa ikiingia kifuani lazima afe. Unaona? Kwa hiyo baada ya kuona hizo mbavu tatu zimeathirika walipozitoa na lile pafu, baada ya kuona ule moyo wakasema kwamba huyu hawezi kuishi tena. Ngoja tuone, wakawa wameniwekea ile tundu kubwa. Baada ya kuniwekea tundu, waliponipa zile siku 3, mke wangu aliponifuata akaniuliza. Nikamjibu kwamba mimi sina taarifa. Akasema, unajua madaktari wamesema kwamba muda wote utakufa ndani ya siku 3, huwezi kuzimaliza. Akasema ndivyo alivyosema yeye. Akaniuliza kwamba unamwahidi nini Mungu kama akikuponya?
Nikamwambia mimi tangu niingie hapa Muhimbili nilimwahidi Mungu kwamba akiniponya nitamtumikia mpaka naingia kaburini. Baada ya kusema hilo neno akasema basi kiri.
Kwa kipindi hicho hali yako ya kiimani ilikuwaje? Nimaanisha
Mimi nimeokoka nikiwa kijana, namshukuru Mungu tumeokoka, nimeokoka nikiwa kijana mdogo. Japokuwa nilikuwa si kwamba labda nilikuwa nimesimama sana, lakini nimeokoka nikiwa kijana mdogo. Mimi familia yetu tumekulia RC Roman na nilikuwa katukumeni, nilikuwa natumikia. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa na imani fulani hivi. Kwa hiyo hata nilipookoka nilikuwa na imani fulani. Nilikuwa na msingi kweli, nilikuwa kwamba nimeokoka, japokuwa nilikuwa kwamba saa nyingine ni nasali Roma, saa nyingine niko huku Pentecoste, sababu mimi nimeokokea Swedish. Unaona?
kwa matatizo yamekupata ukiwa tayari umempokea Yesu
Watu wamenipata nikiwa nimeokoka. Kwa hiyo nilikuwa na imani yangu. Unaona? Basi baada ya kuniambia hivyo akasema, siambia kwamba wamesema ni siku tatu ndio. Akasema kwamba sasa mimi aliponiambia kwamba kiri, akasema basi nakiri, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Baada ya kukiri hivyo, nikamwambia mimi hizo siku tatu alizosema kwamba nitakufa, hiyo siku ya tatu ndipo nataka nisimame nitembee ili nione Mungu anavyofanya kazi ndani yangu. Na kweli nilisimama katika imani, tukafunga na kuomba mimi na mke wangu. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Unaona, mchana nikamwambia Mungu, sasa nataka nikuone, nataka nitembee. Nilisimamia sana neno la Isaya 41 mstari wa 10 kwamba usiogope. Ambia Mungu, naomba nitie nguvu, nataka nikutumikie, natamani. Unaona, kweli imefika siku ya tatu mchana nikamwambia nataka nisimame sasa. Basi sasa wagonjwa wengi walijua kwamba mimi kweli huyu lazima leo anakufa. Nilipo nikasimama nikaanza kupanga mito ili niweze kukaa, sababu mtu nilikuwa sikai, ni mtu wa kulala, wa kugeuza, nimechoka, yani nimeshakonda kama katuni. Basi nikaanza kupanga mito, napanga, najaribu kukaa, najaribu kukaa. Hao wakaanza kushangaa kwamba huyu anaanza kutapatapa, inawezekana anataka kufa sasa, kata roho. Sababu unajua kwamba mtu akitaka kufa lazima atapetape. Hawakujua ambacho nini nimemweleza Mungu. Baada ya hapo ilitokea kweli neema moja, nikashuka kitandani baada ya kukaa. Nikashuka kitandani. Sasa wagonjwa wakaanza kupiga kelele, wanaita manesi, nesi, nesi. Manesi wakaja mbio. Mimi niko uchi pale, nimekashika kitanda, nilikuwa nimesimama.
peke yako?
Ya, peke yangu nimeshika kitanda. Sasa siwezi kusimama, nimeshikilia kile kitanda. Baada ya hapo tumeendelea, wakaja na mke wangu wataka kunishika wanifunge eti nisitoke. Nikamwambia mke wangu, kumbuka nilimwambia nini Mungu? Unaona? Akasema nimesha nakumbuka. Ambia basi usiruhusu mtu yoyote, maana nataka kunichoma sindano ya usingizi. Usiruhusu mtu yoyote anichome sindano ya usingizi. Naomba mniache na Mungu wangu. Akasema hamna shida. Ambia nifunge kitenge. Akawa amenifunga kitenge, nikaanza kuhangaika hivyo, nashika vitanda hivyo mpaka nikafika chooni. Kanileta maji na yeye. Baada ya kuleta maji, nikamwambia leta na kiwembe, kaleta, nikamwambia ninyoe, kaninyoa. Amaliza kuninyoa, kaleta maji ya moto, kanisugua mwili, kanikanda, kaweza kanipaka mafuta. Sasa mwili ulikuwa umechoka sana. Ambia nishike niinue, kanishika. Kaniinua tena, tukatembea mpaka tukafika kitandani. Tukawa tumemshukuru Mungu pale. Tukakaa. Sasa sikuweza tena kulala sasa. Maana kwamba nataka nione sasa, maana sione hata wewe kama ungekuwa wewe lazima utaanza kutafakari kwamba nikilala itakuwaje, kwa sababu wamedai leo ndo siku yangu ya kuondoka. Unaona? Kaambia mke wangu leta chakula, kafuata chakula. Siku hiyo ndo mara ya kwanza kumega chakula. Unaona? Kaleta chakula, nikaleta ugali na dagaa pale na soda, tukawa tumekula, tukamaliza. Nikamwambia fuata karata, kafuata karata, tukaanza kucheza. Nataka nione sasa kwamba huyu Israeli anakujaje kuchukua roho yangu. Unaona? Basi tumecheza pale mpaka saa 11, saa 12, mwili umechoka sana. Saa 1 hivi kaambia fuata tena chakula, kata chakula, tukaja kuanza kula. Maliza kwa tukaendelea kucheza karata mpaka saa 7. Sasa mwili ukagoma sana. Mwili ukavimba kulingana na hali ambayo nilikuwa nayo. Nina muda mrefu sikai, sitembei. Nikamwambia nipangie mito, akanipangia, nikawa nimejiegesha. Nikamwambia usilale. Unaona, na wewe usiondoke hapa.
Wagonjwa wanalalamika, tunaomba uzime taa. Anasema leo taa zizimwe hapa. Nataka nimuone yeye saa 7 usiku. Nataka nimuone huyu Israeli anakujaje kuchukua roho yangu leo. Na sikulala kweli. Basi namshukuru Mungu nimelala mpaka saa 11 hapo. Tupo tunapiga story na mke wangu. Swala imefika, kamwambia nishike mkono, akanishika mkono. Akaniinua tena. Tukaanza kufanya mazoezi. Sasa nafanya kama mazoezi, nafanya kama mazoezi. Ndio mwanzo wangu wa kutembea. Unaona? Ndio mwanzo, ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2098 nimeingia Muhimbili, sijakanyaga chini mpaka tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2000.
Madaktari wakasemaje sasa kuhusiana na hilo?
Yaani kwanza wao wenyewe hawakuamini. Unaona? Basi nimeendelea tu kuwa pale. Yaani wao wanaangalia matazamio, ndio hicho kitu kikubwa walichokuwa wanakiangalia wao, kwamba inakuwaje. Mungu akawa ameniinua kuanzia hapo. Kawa kila siku nafanya mazoezi, kila wakati nafanya mazoezi, natembea mle odini, natembea, nafanya mazoezi. Basi nikaona mwili ukaanza kukua na nguvu, miguu inakuwa na nguvu na nini, ukaanza kuona mabadiliko. Hasa kwa sababu nilikuwa nimemwahidi Mungu kumtumikia, ikabidi nianze kushuhudia mle. Pamoja na kwamba hali yangu haijakaa vizuri, lakini nilikuwa ninasimama kwenye wodi kwa wagonjwa, nasimama nauliza, nyewe wagonjwa, Yesu amenituma kwenu, ameniambia mtubu, msipotubu mnakufa. Na hilo neno lilipata kibali kiasi fulani. Watu wengi sana waliokoka, na nikawa nawafanyia maombi, wanapona wao, wakija meja raundi madaktari wanaruhusiwa. Mimi na baki. Mwisho wake nikapata jina mchungaji, mchungaji anaponya, anaponya. Kwa hiyo ndio likawa jina la kwanza mara pale pale hospitali. Mara wengi sana kwa kweli walifunguliwa pale. Hilo jina likawa likubwa sasa pale Muhimbili. Baada ya hapo nikawa mwenyekiti tena wa wodi, sababu nimekaa muda mrefu. Unaona? Basi nikakaa, kaendelea hivyo, tumekaa. Siku moja nimekaa tu, tumekaa mchana, nashangaa namuona babangu mzazi amekuja kuja kunitembelea. Amekuja babangu kuja kunitembelea, akalilia kuona tatizo langu ambalo nilikuwa nalo, kwa sababu ni tundu holi ambalo linatisha, ukiangalia moyo ndani unaonekana. Basi babangu amekuja kuchungulia lile, alipokuja kunieleza nikamwambia basi baba nimeshapona. Kwa sababu nilikuta hela nani mwili wangu umesha gain vizuri, angalau ninaonekana kuwa mtu, sababu na nguo madaktari wale wanafunzi walikuwa wananiletea viatu, wananiletea. Kwa hiyo nilikuwa nachomekea vizuri mtumishi, niko pale, unaona. Na watu wengi walikuwa wanakuja wakinikuta, wengi tena walinisahau kama mimi sio mgonjwa. Wakiniona naenda kwa kwenye kitanda cha wagonjwa wanaanza kushangaa. Kwa hiyo ikawa hivyo. Baba amekuja akalia kuona ile tatizo, nikamwambia baba nimeshapona. Nikamwonyesha upande ambao sijafanyia operation. Akasema hapana, mbona huko hakuna alama ya operation? Kaniambia bwana, hebu naomba nishike. Ikabidi tumshirikishe Profesa Lema, kwa tumekaitwa, akamshirikisha, sema basi itabidi kesho aje kwa sababu sasa hivi vyombo vya dressing havipo. Kwa hiyo kesho tukawa tumekaa na baba pale. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anapenda sana kuja kunifundisha neno la imani, anaitwa Gaspar Iza, ni mtu wa Tanga. Alikuwa anakuja kunifundisha neno la imani pale. Basi alipokuja jioni kamueleza kwamba ndio baba, ikabidi amchukue. Ametoka kazini akaja akamchukua kaondoka naye mpaka mambo ya Kisteno. Kwa hiyo lala huko na mke wangu siku waliondoka. Kesho asubuhi wakamerudi, wamekuja. Basi baada hapo kaja tukamaliza ndugu kusalimia ndugu zao wakaondoka. Tukabaki sasa sisi. Nikaitwa nikafanywa dressing, baba akawa ameitwa. Baada ya kuitwa profesa akanishika mkono, akaunyanyua akamwambia baba njoo tatizo la mwanao. Baada ya baba kuchungulia ile tundu alipata shida, yani pressure, alianguka hapo hapo akawa amekufa. Kwa hiyo baba alikufa na Muhimbili, amefia Muhimbili pale, nikiwa namwangalia. Madaktari wakawa wamemchukua wakampeleka, wakaenda wakampaki, sema kwamba huyu mtu bado hajafa, wewe na amani, kwa sababu mimi nilikuwa nimekatazwa kuwaza, yani kuwa tu na hasira, kuwaza mambo mengi. Kwa hiyo ilinipa shida kidogo. Wakaanza kuniweka kwa kwamba yani nisi panic na mimi. Basi baadaye ikaja kugundua kwamba amekufa. Basi Nilipogundua kwamba amekufa, tufanyeje? Na sisi tuko pale na mimi ndo naumwa. Na mimi ndo nilikuwa msaada mkubwa wa familia. Basi ikabidi mke wangu sasa tufanye utaratibu wa kwenda kumsafirisha. Yule bwana Gaspar nilimpenda. Nampenda sana mtu aliyeokoka kwa kumaanisha. Gaspar alileta watu wengi, alichukua gari za marafiki zake 6, kajaza mafuta, kachukua jeneza. Baada ya kuchukua jeneza, basi baada ya kuchukua jeneza, alipochukua jeneza kama wakaandaa mwili wa baba, wakawa wamemsafirisha.
Na kipindi kile baba alikuja peke yake.
Alikuja peke yake, naona. Amemsafirisha kumleta. Baba ametoka Dar es Salaam na gari 6 za watu mimi nisiwafahamu. Kwa ameletwa mpaka kijijini. Amefika kijijini, ndugu akaitwa, Nzengo ikaalikwa, watu wakashangaa. Lakini sasa jambo la kushangaza, wakati baba anaandaa mazishi na wale watu kutoka Dar es Salaam wamepitia mafuta, wamenunua unga wa ngano, yani tuseme tu wakaulisha msiba. Maana walinunua ng'ombe kwa pesa yao, mchele nini. Unaona, siku 3 nzima. Lakini kabla baba hajazikwa, ndugu walianza kutaka kugawana mali, urithi za mzee. Unaona, wanataka kupigana, kuchomana visu. Hapo watu wamesimama kidedea. Sasa kati ya viongozi, miongoni mwa watu ambao walikuwa wamekuja pale msibani, sikujua kama kulikuwa na nani, lakini waliambia kwamba yani mtu atakayefanya fujo hapa tutamkamata, tunampeleka polisi. Wakawa wameogopa, sasa kama vijua watu wa vijijini polisi. Unaona, kwa hiyo wakatupa mapanga yao pale. Msiba umeisha pale, bado yuko pale mke wangu anaangalia, akimwangalia wifi yake amevaa gauni lake, akimwangalia shemeji yake ana nguo ya mume wake, vitu vingi aliviona pale. Sasa kaanza kujiuliza ni nini hiki? Akamfuata mama mmoja mwenye busara, mtu mzima ambaye amekuja miongoni mwa watu waliokuja kutoka Dar es Salaam, akamueleza. Unajua watu waliokoka wana hekima zao. Wakamwambia, Priska, kilichokuleta hapa ni msiba. Naomba angalia masuala ya msiba, chana mambo mengine yote. Naomba funga kinywa chako, usiulize chochote unachokiona hapa. Unaona, akamemuelewa. Na kweli wakamemaliza mazishi, wakamaliza msiba. Ikabidi sasa yeye arudi kuja kufanyaje? Kuja kuniuguza. Wakaomba sasa ule msafara, kwa sababu hakuna mtu aliyetoka, kwamba turudi sasa nyumbani. Akawaomba wapite sasa nyumbani kwangu Sengerema. Ikabidi waende sasa na mke wangu. Kufika pale watu majirani wakaja mbio sasa. Alipomwona mke wangu ameshakonda, hakuna mfano. Ambia bwana, hapa ndugu nani shemeji zako alikuja anataka kuuana hapa. Yaani watu wanamwambia, wanalia kwa tukio lililokuwa limefanyika pale. Unaona? Kamueleza, akasema hamna shida, tafanyaje? Akawa amekuja sasa wao mpaka Dar es Salaam, kaja kuendelea, hakuniambia, kaja kuendelea na matibabu kuniuguza. Huku ndugu wake ikabidi wagawane mali sasa. Kwa hiyo wakagawana mali, mimi sikuhesabiwa kwenye familia. Wamegawana mali za baba zote, kulikuwa na ng'ombe, hata mimi ng'ombe zangu zilikuwa 38. Zote ziligawanwa kabla wakati wanagombana kipindi cha kwanza. Kwa hiyo zikawa zimebaki ng'ombe za baba. Baba hakuwa na ubavu wa kuweza kuwazuia tena. Unaona? Ng'ombe za baba wakagawana, mashamba, majaruba, kila kitu. Na pale nyumbani ni nyumba iliyoko ya pati, mimi ndio niliyoijenga kwa pesa yangu. Unaona?
Na kipindi kile unaugua chote, hakuna wale ndugu wamewahi kuja kule hospitali.
Hakuna hata mmoja aliyehudhuria kwenye matibabu yangu, kwenye ugonjwa wangu, kuja kuniona, hayupo. Unaona? Basi wamemaliza kugawana, wao kaendelea na maisha yao. Kaka yangu mmoja mkubwa kaenda kuuza, kuna nyumba yangu moja ambayo niliacha ilikuwa kwenye madirisha. Anaambia mdogo wangu anaumwa, ameishiwa na hela, amesema niuze nyumba yake tumpelekee hela. Watu si wanajua, wakauza kweli ile nyumba, hela kala. Unaona? Basi sio kaendelea na matibabu. Ikafika wakati sasa sisi tukataka kuja na mimi sasa nifanyeje? Nije nione kaburi la babangu. Wakati huo hata hela sasa zimefanyaje? Zimeniishia. Sababu bado niko pale naendelea na matibabu. Ndio nikawa nimekaomba pale madaktari, japo kweli kukataa, wakatuambia tujaze fomu, tukawa tumejaza. Unaona? Basi tukamwambia Gaspar tukatie tiketi, akawa ametukatia tiketi, ametukatia tiketi, tukawa tumepanda. Wakati huo barabara ya Singida ilikuwa ni rafu. Yaani ilikuwa ni rafu, haikuwa na lami.
Na wakati huo majambazi walikuwa wanateka sana magari kipindi hicho. Basi akakata tiketi, kweli tukawa tumepanda gari, tukaja mpaka Mwanza, tukavuka, tukaenda mpaka Sengerema. Kaangalia mazingira, ilikuwa ambayo ilinichanganya. Nakuja ndugu yangu, kaka yangu, amevaa suruali yangu, kavaa, yani akili yangu iliumia sana. Mke wangu ananiambia kwamba naomba usiulize kitu chochote utakachokiona hapo. Tena unyamaze kimya. Nikashindwa jinsi ya kukataa. Sababu huyu ndo namuona ndo baba ndo mama. Wewe ndugu zangu nimekaa miaka yote hakuna aliyehusika hapo. Nitafanyaje? Basi nikawa nimemuelewa, lakini kwa sababu niliona na mimi na hasira mali zangu, nikasema bora kuondoka hapa. Tukawa tumetoka.
Na wengi wao walisemaje baada ya kukuona kwa mara ya kwanza?
Hakuna cha kusema tu, yani ni pole, wote wananishangaa tu, wanataka kuona lile tundu, wanalilia kuliona, na nikawaonyesha, lakini hakuna mtu aliyesema kwamba umie. Yani mimi mateso yangu yote niliyopata, hakuna ndugu yangu aliyeumia na maisha yangu. Unaona? Na hakuna ndugu yangu aliyesema kwamba mimi acha niuze hata kambuzi nimsaidie. Yani mimi nimetibiwa kwa pesa yangu na ya Wasamaria baada ya kuja kuishiwa. Unaona? Basi nipo na ile hali kwamba inakuwa mbaya kwangu, kwamba naweza kupata matatizo. Tukamwambia mke wangu twende Sengerema. Tulikuwa tumeenda mjini pale Sengerema, tukafika tukaiuza ile nyumba. Baada ya kuiuza ile nyumba tukapanda gari mpaka Mwanza. Tumefika Mwanza tukakata tiketi ya basi. Basi kesho yake tukaondoka, tukata nyuma ya driver. Tumeondoka magari kipindi hicho saa ilikuwa inaingia Singida saa nyingine saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 usiku. Unaona njia ilikuwa mbaya mno. Basi ndio tumefika sisi ilikuwa kwenye saa 8 inaelekea saa 9. Tunaingia Singida, Konda akasimama akasema jamani, kila mtu ashuke kwenye gari, achukue chakula arudi kwenye gari. Basi tukawa tumefika kweli, tukashuka. Mke wangu akaenda akaoga vumbi ile, mimi siwezi kuoga maji ya baridi. Tukachoma chakula pale, tukachukua kuku tukachoma pale, tukachoma chips, tukachukua soda. Wengine wakaanza kunywa bia pale, sasa magari kipindi hicho mtu anaweza akatembea kutoka Mwanza amesimama ameshikilia bomba mpaka Dar es Salaam, sababu usafiri ulikuwa ni mchache. Basi kwa gari ilikuwa limejaa, sisi tulikuwa nyuma ya driver. Basi baada hapo kweli saa inaelekea saa 9 hivi gari ikawashwa, watu wengi wamelewa sasa. Watu wakakimbilia kwenye gari. Safari kaanza. Mbele ya Singida kuna pori, ukipita kuna sehemu kwa wanaishi masista. Mbele yake kuna pori. Unaona? Kuna daraja, magari kwa yanatekwa sana. Tumeshuka kwenye daraja kwenye ile pori. Konde anasema jamani tumeisha. Kumbe amemulika kule mbele akaona kuna magogo jamaa wameweka kule. Tumeisha. Wakati wa kumbuka sisi tuna hela ya nyumba. Basi tukawa akapunguza mwendo wa gari. Wakati anapunguza mwendo wa gari tulishtukia ilipigwa risasi mbele ya kioo kikasambaa chote.
Kwa dereva baba.
Kwa driver kote kule. Mambo yakawa mambo sasa. Kazima gari, kainamia steering. Jamaa wakaja. Aya, sijawahi ona. Jamaa yani kutana na simba kuliko binadamu. Ndo niliona mambo ya ajabu sana. Watu walipigwa hakuna mfano. Kulikuwa na tocho kimuliko akili na feri. Sasa watu wakaamuliwa kushuka sasa. Wakaanza kushuka. Ukishuka advertise ya kwanza unapigwa ubapa panga mgongoni. Alafu kuna nondo fupi fupi wamezikata na rungu. Wapo hapo chini. Unaposhuka umepigwa ubapa panga, unaanza kugongwa nondo na rungu, unavulishwa nguo zote. Wakati wako na bunduki hapo zimesimama. Watu walipigwa, wanavulishwa nguo, wanavulishwa nguo, wanabaki uchi kama ulivyozaliwa, wanaenda kulala pale chini ya ulinzi. Ukinyanyua kichwa hivi unazimwa, kama sio kitako cha bunduki, buti. Unaona? Kwa hiyo ni watu walipigwa sana.